Mambo safi, habari, mambo yako vizuri.
Mambo yako vizuri? Naona furaha, bashasha, ina maana moja kwa moja inaweza ikawa inatupa taswira kwamba yawezekana Simba ambaye anarepresent Tanzania anaweza akatoka siku ya Jumapili kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Swala la kutoka Simba kwenye mechi ya marudiano ni kile ambacho kocha mwenyewe Fadlu alichoweza kukifundisha katika uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo kila kocha wa timu zote mbili, kile ambacho alichokifanya kwenye uwanja wa mazoezi na ndo kile ambacho kitakachoenda kumpa fursa kwenye uwanja mita 100 katika uwanja Benjamin William Mkapa. Ukianza kwa upande wa Simba, ile mechi ambayo kule waliocheza kule nchini Libya, kama wataingia na ile mentality ya kama kule, basi naona Simba wataenda kupoteza katika mchezo huo. Lakini kama watasema kwamba twendeni tukafunguke, twendeni tukapate angalau magoli mawili kwenye kipindi cha kwanza, basi naiona Simba inaenda kupata matokeo, kwa sababu Simba ile ambayo imecheza kule nchini Libya, kama watasema kwamba ile mechi ya kule tuisahau, twendeni kama tunaenda kuingia nusu fainali ama fainali, basi naona Simba wanaenda kupata matokeo katika mchezo huo ambao siku ya Jumapili.
Wakati wapo pre-season nchini Misri kwenye mji wa Ismailia, kocha Fadlu alizungumza kwamba alikuwa anahitaji wiki 6 kuhakikisha kwamba mifumo yake, falsafa zake zinaweza zikaanza kuingia taratibu kwenye kikosi. Na wiki 6 zimekamilika wakati ligi ikiwa imeshaanza. Kama Simba Sports Club watatolewa kwenye hatua hii ya mtoano, anacho cha kulaumiwa kocha Fadlu ama tumpe muda aendelee kukijenga kikosi?
Swali lako zuri. Swala la kusema kupewa muda kocha, mi siwezi kulisema hilo, lakini inategemea na vile ambavyo walivyokubaliana katika mkataba kati ya Simba pamoja na Fadlu. Lakini ukijaribu kutazama nini project ya Simba kwa hivi sasa, project ya hivi sasa Simba ni kukusanya vijana kwa muda mrefu ili mwisho wa siku waende kukifanya kile ambacho wanatakiwa kukifanya. Ukimtazama mchezaji mmoja mmoja wa klabu ya Simba, wote unaona kabisa wana umri mdogo, na tafsiri ya kuwa na wachezaji wenye umri mdogo ni kutengeneza combination ya muda mrefu kwenye kikosi hiko cha Simba, na ndio maana wakaenda kumtafuta kocha ambaye yeye pia falsafa yake ni kukaa na vijana. Ukitazama Raja Casablanca ni moja ya vilabu ambavyo vilikuwa vinakaa na vijana wachache, lakini mwisho wa siku tumeona kile ambacho kilichoweza kufanyika. Kwa hiyo mipango ya kocha ndiyo mipango rasmi ambayo Simba wanahitaji kwenda kuifanyia kazi. Endapo Simba hakitolewa katika mchezo huu, itakuwa ni fedhea kwa uongozi wa klabu ya Simba, fedhea kwa wachezaji kwa ujumla, lakini mimi sioni hilo Simba kwenda kupoteza katika huu mchezo.
Umezungumzia issue ya Simba kusajili wachezaji vijana, lakini ukiangalia performance yao ni kama imekuwa ya kutokuridhisha kwa namna ambavyo watu wamekuwa wakizungumza na baadhi ya wachambuzi. Ukimwangalia Jean Charles Ahoua ambaye anatumika kama namba 10 bado hajaonyesha performance ile ambayo watu wengi walikuwa wanaitarajia kama yeye ambaye ametoka kwenye ligi ya Ivory Coast akiwa MVP, lakini Joshua Mutale ambaye alipewa sifa kubwa sana, bado watu hawajavutiwa na ile performance ambayo ameionyesha. Kwa vijana ambao wanao ndani ya klabu ya Simba, unaamini kwa msimu huu kwenye ligi ya mabingwa wana uwezo wa kufanya vizuri, lakini pia kwenye ligi ya Tanzania bara NBC, hiyo nafasi ya kufanya vizuri wanayo ama tuwakatie tamaa mapema?
Swala la kuwakatia tamaa mapema atakuwa ni uongo, lakini ukianza na Charles Ahoua, klabu ambayo aliotokea Abidjan pale nchini Ivory Coast, na ukijaribu kuitazama klabu ya Simba ni mbingu na ardhi. Ukiangalia Simba ni big contender, kwa maana kwamba ni wakubwa zaidi ya Abidjan, na ukiwatazama Abidjan ni klabu ndogo. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia ile fan base ya mashabiki wa klabu ya Simba na Abidjan ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Ahoua amekuja kwenye timu ambayo ina mashabiki wengi, ina pressure kubwa. Kwa hiyo ili aingie mchezoni anahitaji muda na anahitaji kupunguza ile pressure, lakini mpaka hivi sasa ukijaribu kutazama kwenye michezo ambayo Simba imecheza ni michezo miwili ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na yeye ndiye miongoni mwa watu ambao waliotoa assist kwenye ligi, tofauti na jana Faisal kwenda kumfikia hiyo record. Kwa hiyo ukienda kwa upande wa Mutale, ili Mutale afanye vizuri ligi ya Tanzania Bara, aache mambo mengi, yani apunguze mambo.
Kama mambo gani mtupe?
Ana mambo naweza nikasema kwamba sio mchezaji hatari, ila ni mchezaji machachari.
Ana mambo mengi kichwani, akipasiwa pasi anahitaji kufanya vitu 50 kwa wakati mmoja. Na siri ya Simba kupata matokeo kwenye mchezo wa marudiano, moja ambacho wanatakiwa ukifanya, Mutale benchi na Barua benchi. Kwa nini Mutale na Barua wawe benchi? Wote hawa ukiwatazama ni wachezaji wazuri ambao wanatokea upande wa kushoto na upande wa kulia, lakini vichwani mwao yani hawana maamuzi ya haraka kwenye huu mchezo. Ili Simba aende kupata matokeo kwenye kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, watu wawili tu ambao wanahitaji waanze kwenye mchezo huo, ambaye ni Kibu Dennis Prosper na ukienda kwa Ladack Chasambi. Naanza kwa Chasambi. Chasambi hana mbio, lakini ana uwezo wa kufanya pasi au ana uwezo wa kufanya maamuzi ya haraka tofauti na Barua, tofauti na Mutale. Lakini ukienda kwa upande wa Kibu Dennis Prosper, Kibu Dennis Prosper kwanza ana mikimbio mizuri. Ukiachana mikimbio, lakini pia ana nguvu. Na huu mchezo ukiutazama kwenye mchezo wa kwanza kule Libya ulikuwa ni mchezo wa nguvu. Na hawa Tripoli watakapoingia katika uwanja Benjamin William Mkapa, kwanza ukumbuke hawana cha kupoteza. Mchezo wa kwanza wametoa sare ya bila bila, na Mwarabu siku zote anapoingia ugenini, kitu cha kwanza ambacho yeye anachohitaji kukifanya ni kupata goli moja kwenye 15 za dakika za mwanzo. Kwa hiyo Simba yeye ndiyo atakuwa na pressure tofauti na Tripoli. Kwa hiyo Tripoli yeye ataingia uwanjani kwa kuamini yeye anahitaji kupata matokeo, na yeye amekuwa kama vile ni kujikatia tamaa kwa sababu hana cha kupoteza. Kwa hiyo Simba yeye ndiye ataingia na pressure kubwa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Kwenye dakika 25 za mwisho kocha wa Al Ahli Tripoli alionekana kucheza na double striker. I mean kwamba alicheza na Ahmed Ekrawa ambaye alikuwa ni top scorer kwenye msimu uliomalizika, lakini tulimuona mtu kama Francheo Mabululu, raia wa Angola, akianza kwenye kikosi cha Al Ahli Tripoli. Na kwenye zile dakika 10 na 25 za mwisho Simba walionekana kuelemewa kwa kiasi kikubwa. Utakumbuka cross ambayo ilipigwa na Lia Manzi, nyota huyu kutoka nchini Rwanda, alikipiga Ahmed Ekrawana akaenda kugonga mwamba. Hii inakupa tafsiri kwamba kwenye mchezo ujao pia tunaweza tukaona Al Ahli Tripoli wakicheza na double striker kwenye eneo la juu, lakini pia inaweza kama ikawapa shida sana Simba Sports Club kwenye kuzuia, lakini pia kuleta balance ya timu hasa wakati wakiwa wanashambulia.
Ukienda kwa upande wa Tripoli kwenye ule mchezo wa awali alianza Mabululu, baadaye akaingia yule striker mpya, striker wa zamani ambaye anayehudumia klabu hiyo ya Tripoli. Narudia tena, Tripoli hawana cha kupoteza. Kwa hiyo hata kama wakija kuanza na double striker, kwa maana kwamba wao wanachokihitaji ni magoli. Kama sio magoli basi hata sare ya 1-1, 2-2, 3-3, yeye kwake itakuwa ni muhimu kwenda kwenye hatua inayofuata. Simba atakuwa ameruhusu magoli mengi katika uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo ukienda kwa upande wa Tripoli, kama wanasema waje na double striker, watakuwa wamebugi, kwa sababu ukianza na double striker, moja ya kiungo mmoja lazima umpunguze eneo la katikati ili uingize double striker. Sasa basi, na ili Simba wafanye vizuri kwenye huu mchezo, kitu cha kwanza ambacho Simba wanatakiwa kufanya vizuri kwenye huu mchezo ni kuwin eneo la katikati. Yaani kwenye eneo la kiungo wanahitaji waumiliki mpira 100%, wasiache mpira. Kwa hiyo kama Simba itafeli kumiliki mpira katika eneo la katikati na wakiwaruhusu wao wa Tripoli kuruhusu kutawala mpira eneo la katikati, basi naona mechi itakuwa ngumu kwa upande wa Simba.
Unasema Al Ahli Tripoli wakimiliki eneo la katikati, ambalo tunasema eneo la katikati ni kama ndio jiko la kupikia chakula kitamu kiweze kufungwa magoli. Uwezo wa Yusuf Kagoma, uwezo wa Deborah Fernandez, lakini mwanzo nilizungumzia kuhusiana na Jean Charles Ahoua ambaye amekuwa akitumika kama inside number 10, lakini bado hatengenezi nafasi nzuri kwa mshambuliaji wao Ateba. Lakini hii huoni kama ni fursa sasa kwa mtu kama Awesu Awesu kuanza kama nambari 10 kwenye mchezo wa Jumapili?
Well, swali zuri sana. Ukimtazama Awesu Ali Awesu, moja ya viungo bora, na kitu pekee ambacho Simba kwa hivi sasa kinachowaumiza ni yule mpishi mzuri, yani yule ambaye kiungo mchezeshaji. Ukienda kwa Charles Ahoua, moja ya viungo bora, lakini hana huo uwezo wa kuchezesha kwa sababu ni ugeni wa ligi, ni ugeni. Kwa hiyo Mimi na imani kwamba Fadlu akianza na Awesu, Ahoua akakaa benchi, ingawa ni maamuzi magumu kwa upande wa kocha, lakini siku zote kwenye ugumu ndio kuna mafanikio mazuri zaidi.
Tumalizie, tunaweza tukakiona ambacho kilitokea kwa Simba dhidi ya UD Songo 2021.
Ya, inawezekana hiyo endapo Simba akijaribu kupoteza nafasi kwenye kipindi cha kwanza. Dakika 15 za kwanza anatakiwa apate matokeo, 45 za kipindi cha pili anatakiwa afunge akiwa na magoli mawili. Akienda mapumziko akirudi awe na mtaji wa magoli mengi. Bila hivyo.